Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Chaka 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 chaka. Yale masanamu yale, kuna unatafuta wavu, kuna wavu fulani unanunua madukani, alafu ule wavu ndio unautengeneza kwanza, unatengeneza tumbo, unatengeneza shingo, unatengeneza nini, inakuwa inafanana kama mnyama hivi, lakini kazi kubwa sasa iko kwenye kutengeneza udongo, unaanza kuumba umbile. Sasa ule wavu utakusaidia tu kushika ule udongo, ule ndani ni udongo tu, alafu tunatumia miguu ile, tunatumia nondo. Naamini nyuki wadogo wale wasiouma asali yake ni ya ghali sana, kwa sababu wanaamini, sio kuamini, ni ukweli kwamba virutubisho vyake ni vingi zaidi kuliko nyuki wakubwa.
Sawa.
Lakini hiyo sio hoja sana, kila umu yote ni sawa sawa tu. Kwa hiyo na wakati mwingine ukienda barabarani mle ukanunua asali, a quick way ya kudetect kama iko safi, shika na wao ni wajanja, walishajua kwamba tutaigundua, kwa hiyo wanajaza sana mpaka juu.
Ah, ili isitelemke.
Ili usipate nafasi, ukigeuza hivi uweze kupata huo mchuruziko ambao unapatikana.
Ah, huo mchuruziko wa katikati.
Ambao haukatiki.
Kwa hiyo kanakuwa kameunganika in such a way kwamba it takes a lot of time kabla haijakatika.
Nimekuelewa. Wow.
Kwa ukiona hivi unasema oh wow, this apart from all other things, lakini inaonekana ni asali nzuri. Tabu nyingine ukichanganya maji kidogo tu haikubali. Utaona inakata pop. Kama maji na asali haviwezi kukaa pamoja. Sasa unaona hii tangu wakati ule bado kapo tu. Unaona? Kwa hiyo yule mchirizi ni wa lazima sana.
Ndio.
Unaona? Asali yee.
Yeah.
Mwanangu, mimi nawashukuru.
Asante.
Mle asali. Sawa sawa eh? Ukila asali unapata karibu virutubisho vyote vya mwili. Madini, sio unataka nini, protini, unataka nini, vyote utakuta kwenye zao la asali.
Okay.
Ila wanakwambia usimlishe mtoto chini ya mwaka mmoja asali. Kwa nini? Kwa sababu virutubisho hivi vinaendana na mwili ambao tayari umeshakuwa na nguvu ya kuweza kuchakata. Ile mtoto mdogo anakuwa bado. Ndio maana wanasema kwa mtoto mdogo acha kwanza kidogo, kakishavuka mwaka mmoja unaanza. Lakini yenyewe unaanza kidogo kidogo kwenye kakijiko kidogo. Sawa sawa eh? Kwa tufungue moja moja kidogo. Au mnaogopa?
Wanaogopa kama zabibu hawajaogopa.
Kuna yani tusinge nani walikuwa watu wanabakia kule kule.
Eh?
Eh?
Nilikuwa nataka niulize swali kidogo kuhusu asali. Hivi ni kweli wanaposema kwamba asali ni dawa ya kifua?
Ndio maana wanaita asali ni dawa. Wanasema ni dawa kwa sababu ya virutubisho ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia nyuki. Na ndio maana ukienda makabila kama Wahadzabe wale kule Singida sio wapi kule, wengi wanaishi na asali tu. Na mboga mboga kidogo, mizizi mizizi ile. Sasa watu tunadharau kwa sababu wakati mwingine hatujui kwamba kilichomo humo ni kitu gani. Naona eh? Yaani tungekuwa tunajua kama mwenzangu. Umefikisha ngapi? 40? Ah, leta.
Wow.
Itabidi ninunue hii asali ili tulione raha ya
Makofi.
Tuonje tunanukia hapo. Okay.
Mbona mstari ulivyo mrefu? Tuchukua na mstari wote ulivyo
kidogo kidogo.
Chukua kijiko chako.
Ni kama kipaimara kwa mwenye kipaimara.
Taweza? Ongeza kidogo.
Kijiko chake. Ah, chukua na kijiko chako.
Kijiko kimeshamshinda, nasema imetosha.
Ah, sasa.
Swali tuko.
Kwa mtoto wa mkulima.
Kila mmoja anaonja kidogo. Inabidi apewe labda na kijiko.
Yaani babu apewe tu na kijiko, watashindwa kumaliza.
Babu yote ataimaliza. Babu inabidi apunguze.
Ukichoka nitakusaidia mheshimiwa.
Nakwenda na wagundua, ndio maana Napunguza.
napunguza.
Na mimi ingekuwa mimi ningekula pote hapa.
Nataka nipate huo mteremko.
Nashangaa wanapewa eti pakubwa.
Wamalize, mimi nimeshiba.
Kama ingekuwa ni kuonja namna hiyo kidogo, onja.
Huyo kajitahidi huyo.
Huyo kidogo anajua.
Kwenye mkono namba mwenyewe. Ingefadhali kama wangekuwa na wekea hapo na namba wenyewe.
Wow. Ah, wengine sasa kumbe wale wa mwanzo walikuwa hawajui kama ni kufungua mdomo wote.
Ushamba.
Sasa mjitahidi mfungue mdomo wote.
Ili ule asali nyingi. Ona yule pale anavyofanya practice. Jitahidi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.